Kuvunja laana ya utasa na kuharibu mimba. Breaking the curse of barrenness and abortion of blessings. Kuvunja laana ya utasa na kuharibu mimba za baraka. Kutoka 23, 25, 26. Kutoka 23, 25, 26. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabariki. Mstari wa 26, wala hakuna atakaye kuwa tasa na mwenye kuharibu mimba. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabariki, na wala hakuna atakayekuwa tasa katikati yenu, na wala hakuna atakayeharibu mimba. Utasa ni laana. Kuharibu mimba ni laana. Moja ya laana ambazo zinaumiza sana, moja ya laana ambayo inafedhesha sana ni laana ya utasa na kuharibu mimba. Tunapozungumzia utasa, tunazungumzia ukame. Tunazungumzia tumbo ambalo hailishiki mimba. Unapanda mbegu lakini hakuna matokeo. Kuna ndoa nyingi ambazo ni tasa. Unapanda upendo lakini mavuno ni tofauti na unachokipanda. Kuna biashara ambazo ni tasa. Umewekeza mtaji mkubwa lakini matokeo sifuri. Kuna kazi ambazo ni tasa. Unafanya kazi kwa bidii lakini mavuno ni haba. Kuna taaluma ambazo ni tasa. Umewekeza nguvu nyingi kwenye masomo, wazazi wamekupeleka kwenye shule bora, wanalipa hela nyingi, lakini matokeo hayaendani na kile ambacho kimewekezwa. Kuvunja laana ya utasa na kuharibu mimba. Kuna watu wanapata mimba ya mipango iliyo bora, mimba ya maono, mimba ya malengo, na wanajua mwaka huu kutokana na mipango ambayo ninayo, kutokana na maono ambayo nimeona, kutokana na ndoto, mwaka huu natoboa. Lakini katikati maono yanakufa, mipango inakufa, mawazo yanakufa. Kuvunja laana ya utasa na kuharibu mimba. Tunapozungumzia kuharibu mimba, tunazungumzia mbegu ilishapandwa, tumbo likashika mimba na ile mimba ikaanza kukua, lakini yule mtoto ghafla anatoka. Kuna watu ambao walikuwa na mawazo mazuri ya uwekezaji, wakaanza safari ya kuwekeza, lakini katikati adui akaja akavuruga ule uwekezaji. Unapokuwa unapanda mbegu na matokeo hakuna, jua ya kwamba upo chini ya laana. Chochote ambacho ni kinyume na baraka ni laana. Moja ya baraka za Mungu ni uzao. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kuzaa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu ili akatawale. Sura 28, akawabariki akawaamuru, zaeni mkaongezeke. Akawabariki akawaamuru, zaeni mkaongezeke. Moja ya baraka ya uumbaji ni uzao. Umeumbwa ili kuwa na matokeo. Umeumbwa ili kuwa na uzao. Haijalishi unachokipitia sasa. Ninatamka kila aina ya ukame na Mwako kwenye ibada hii vinakwenda kuvunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anathibitisha ya kwamba sababu moja kwa nini amekuumba ni ili uwe na uzao. Haleluya. Kwa nini tunahitaji kuwa na uzao? Utasa una maumivu. Utasa unaaibisha. Utasa unafedhehesha. Utasa unaleta msongo wa mawazo. Utasa unagandamiza. Utasa unaleta mibinyo katika mahusiano. Utasa unaleta faraka katika ndoa. Na ndio maana unapoona utasa mara zote usiufurahie. Utasa sio kitu cha kufurahia. Unapoona hakuna matokeo, hakuna maendeleo, jua kwamba kuna roho ya laana imekwisha kuachiliwa. Kuna mtu ambaye alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Hana, na mke wa pili ambaye alikuwa mke wa kwanza, huyo mke alikuwa na uzao. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Elkana alikuwa na wake wawili. Wa kwanza Penina alikuwa na watoto, wa pili alikuwa ni Hana. Na Biblia inasema alimpenda sana Hana, lakini yule ambaye alikuwa ni kipenzi hakuwa na mtoto. Unapokuwa umeokoka, Mungu anakupenda. Wewe ni kipenzi cha Mungu. Lakini cha ajabu, watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawajaokoka, wanakuwa na matokeo mazuri kuliko wale wanaopendwa na Mungu walokole. Haiwezekani ukapendwa na Mungu na usio na matokeo. Upendo wa Mungu husababisha matokeo. Kwa kuwa Mungu anakupenda, kila aina ya utasa na kuharibu mimba maishani mwako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye taaluma, iwe ni kwenye masomo, iwe ni katika kazi, iwe ni katika ndoa, asubuhi ya leo vinakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Ukisoma mstari wa 6 wa 7, Biblia inasema na Penina akaanza kumdhihaki Hana. Penina akaanza kumdhihaki. Kuna wakina Penina wengi wanakudhihaki. Yuko wapi Mungu wako? Ulisema huu ni mwaka wako wa mwanzo mpya. Ulisema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuwa tasa. Ulisema Mungu akiwa pamoja nasi, ni nani ambaye yuko kinyume nasi? Watu wanakidhihaki. Yuko wapi sasa Mungu wako? Tangu umeokoka watu wanakuangalia na waoni chochote. Umekuwa ni mtu wa kudhihakiwa. You have become a victim of mockery. Biblia inasema na Hana akaanza kulia. Kuna wengi wanalia leo. Wanalia na ndoa zao hazina matokeo. Wanalia na kazi zao hazina matokeo. Wanalia na masomo hayana matokeo. Wanalia na biashara hawana matokeo. Wanalia, wana huzuni, hawalali, hawatulii. Cha zaidi, Hana akaenda kupambana na mumewe. Mumewe akamwambia Hana, ninakupenda kuliko watoto wangu wa kiume 10. Nini shida? Utasa unaleta mbinyo kati ya mume na mke. Utasa unaleta mbinyo kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kuna watu ndani leo hamna matokeo maneno ya kazi. Bosi zenu wanategemea muwe na matokeo, lakini hakuna matokeo yanayoonekana. Unaweza kuwa ni mtumishi wa nyumbani, huna matokeo. Inaweza kuwa ni mwajiriwa katika ofisi, huna matokeo. Na kila unapojaribu kuwa na matokeo, kitu kinatokea. Sema kuharibu mimba. Haleluya. Kuharibu mimba. Kizungu inazungumzia abortion and miscarriage. When we are talking about miscarriage, this is self-generated. Inherent causes. Tunapozungumzia miscarriage, Kupoteza mimba ni wewe mwenyewe, kuna sababu moja au ingine za kibiolojia ambazo zimesababisha mimba kutoka. Lakini tunapozungumzia abortion, abortion is an intended act. It is a planned act. Tunapozungumzia kuharibifu wa mimba, tunazungumzia hili ni tendo ambalo limekusudiwa. Iwe imekusudiwa au haijakusudiwa, ninatamka kwa jina la Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa, tumbo lako la uzazi, tumbo la elimu, tumbo la biashara, tumbo la ndoa, tumbo lolote lile ambalo linabeba mbegu kwa ajili ya kutoa matokeo kwenye ibada hii, tumbo hilo litakuwa na uzao katika jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, inawezekana ukawa na uzao. Inawezekana kuwa na matokeo. Haleluya. Kwa nini ni muhimu kuwa na uzao? Uzao unaleta furaha. Uzao unaleta furaha. Isaya 9:3. Umetanua taifa hili na umeliongezea furaha. Wanafurahi kama watu wanaofurahia mavuno, kama wapiganaji wanapofurahi pale ambapo wanakuwa wameharibu au wamepata ushindi. Sara alipokamata mimba na kuzaa, Biblia inasema akafurahi. Akasema, sasa Bwana umegeuza umateka wangu, aibu yangu umeifuta. Akaanza kumshangilia Bwana, akamwita mtoto wake Isaka, manake kicheko. Mwanzo 21:1-7. Ninaona Mungu akikufuta machozi kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Ninaona kuanzia sasa ukifurahia ndoa yako, ukifurahia biashara yako, ukifurahia kazi yako, Mungu anakwenda kukupa kicheko kupitia ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini nina uhakika ya kwamba kupitia ibada hii utasa unavunjwa? Sababu ya kwanza kwa nini lazima utasa uvunjwe leo ni kwa sababu uzao ni amri. Sema uzao ni amri. It is not optional. It is a command. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Sio chaguo.
Na tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura, aende akatawale. Mstari wa 28, na akawabariki, akaamuru muwe na uzao, muongezeke, muijaze dunia, mmiliki na kutawala. It was a command, it was not prayer. Ilikuwa ni amri, haikuwa maombi. Mungu akasema be na muwe, be na muwe, be na muwe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru baraka za uzao zianze kufanya kazi katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru matumbo yote ambayo yakamati mimba kupitia ibada hii yakamate mimba katika jina la Yesu. Ninaamuru zile fahamu ambazo haziwezi kukamata taarifa kupitia ibada hii, kamata taarifa katika jina la Yesu. Ninaamuru kazi, biashara, uwekezaji uweze kuwa na matokeo kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Uzao ni nini? Ni amri. Kwa nini ninajua lazima unapotoka kwenye ibada ya leo utakuwa na uzao? Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa pembeni mwa mito, uzao matunda kwa majira yake, jani lake halitanyauka, na lolote alitendalo litafanikiwa. Jani lake halitakauka, kwa sababu amepandwa pembeni mwa mito.
Amepandwa kwenye nyumba ya Bwana ambapo mito ya ufunuo wa neno la Mungu inaachiliwa. Mito hiyo ya neno la Mungu ya ufunuo inaharibu kila aina ya jani ambayo ni kavu, na kuanzia hapo lolote alitendalo, anatenda na mke atapata mtoto, anatenda kwenye biashara atapata mtoto, anatenda kwenye kazi atakuwa na matokeo, anatenda kimasomo atakuwa na matokeo. Kwa kuwa umekuja kwenye ibada hii ya uzao, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu, uzao iwe fungu lako kwa jina la Yesu. Ninavunja laana utasa maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini uzao ni lazima? Namba 3. Kwa nini uzao ni lazima? Namba 3. Hesabu 23:20. I have received a command to bless. He has blessed and it cannot be reversed. Nimepokea amri ya kubariki, nami nimebariki, na baraka haziwezi kugeuka. Kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa juu ya maisha yako, nimepewa amri ya kubariki, na ninapokubariki lazima baraka hizo zitafanya kazi. Hakuna shetani, hakuna kibwengo wala kinyamkera anayeweza kugeuza hizo baraka katika jina la Yesu. Hamjajua what I'm talking about. You don't know what I carry. Siku moja kuna kijana mmoja amekuja kanisa hili miaka mingi hakuna mtoto. Many many years. Amekuwa mfuasi wa kanisa. Siku moja akapita ofisini na mke wake, njoo ofisini, wakaja ofisini. Sema katika jina la Yesu Kristo leo mtakuta mahali hapa, nendeni mkazae katika jina la Yesu Kristo. Wana mtoto saizi. Wana mtoto saizi. Moja ya baraka ambayo kanisa linabeba ni baraka ya uzao. Moja ya neema ambazo ninabeba ni neema ya kuzalisha mambo. Iwe ni elimu, iwe ni uchumi, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara. Kuna mama alinipigia simu, pastor simjui, kutoka Arusha. Nataka kufanya mtihani. Nataka kufanya mtihani. Unataka nini? Nibariki. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliyoniita kwa ajili ya kusababisha matokeo ya kielimu, Mungu ambaye alikuwa akinifurahisha mitihani kwa njia ya kiungu, na kufaulishe katika jina la Yesu. Baada ya mwezi nikapigiwa simu, ushuhuda, ana A flat. Ana hii kitu gani? Dada wetu yuko humu asubuhi ya leo. A flat. Kwa utashi wangu nilijua nilikuwa namuombea mwanachuo ambaye ni A level. Kaingia wapi? Kuja kusikia huyo mama alikuwa zaidi ya miaka 50, namba 1. Namba 2 alikuwa hajawahi kusoma A level. Ni failure wa form 4. Sasa yuko kwenye adult. Mlango umefunguka, education. Ameingia college akiwa matured. Matured ikawa namba 1, kawapita watu wote. Mnakumbuka ushuhuda ule daktari kafanya mtihani wa kwanza, mtihani wa pili ilikuwa mtihani wangu mimi, hakutokea. Huyu daktari vipi? Nasikia amekuwa kichaa. Kichaa namna gani? Anakunywa dawa. Ghafla nakutana naye. Nini kinatokea? Sasa daktari, ni nini? Nikamwambia nifuate kanisani. Akaja kanisani, nikamwambia katika Yesu Kristo kuanzia leo hakuna kunywa dawa tena katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukichaa naifukuza. Nipe katika jina la Yesu Kristo, ingawa nataka kufukuza chuo, hawatakufukuza. Na ninatamka utafanya mtihani na utakuwa na matokeo mazuri. Cha kwanza akufukuzwa chuo, cha pili akafanya mtihani, cha tatu alikuwa ni best student. What are you telling me? I know what I carry. I know the spirit at work in my life. Ninajua ninachokibeba. Blessed is she that believeth, for there shall be A performance of thought.